بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulishilia katika kutaja nguzo ya 9 au nguzo ya 7. Ilikuwa ni nguzo ya 7, na leo tutaanza nguzo ya 8, ya 9, na tujitahidi mpaka tukamilishe nguzo 12, 14. Anasema rahimahullahu ta'ala, au anasema rahmatullahi ala aljami' wa hafidha Allahu albaqina minhum. Nguzo ya 8 na ya 9, arrafu min as-sujudi. Tuliona nguzo ya 7 ni kusujudu. Kusujudu ni nguzo katika nguzo za swala. Kusujudu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Tukataja jinsi ya kuiendea sijida, nguzo hii ina taratibu zake, tulizieleza walillahi alhamdu. Sasa nguzo ya 8, arrafu min as-sujudi, kuinuka kutoka katika ile sijida. Kule kuinuka ni nguzo. Waljulusu baina as-sajadatayn, na kile kitako kinachopatikana baina ya sijida mbili, hizi mbili ni nguzo. Kuinuka kutoka katika nini? Sijida, kuitadili, kisha kukaa kile kitako baina ya sijida mbili. Ukikaa kile kitako unasujudu tena sijida ya pili. Kwa hiyo kinaitwa kitako baina ya sijida mbili. Hapa zimeoanishwa hizi mbili kwamba zote mbili ni nguzo. Kule kutoka katika sijida kuinuka na kule kukaa kile kitako, hizi mbili ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Anasema arrafu min as-sujudi, nguzo ya 8 ni kuinuka kutoka katika sijida. Waljulusu baina as-sajadataini, na kile kitako anachokaa mtu baina ya sijida mbili, nayo ni nguzo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, lilmusii, kumwambia yule sahaba aliyekosea katika swala, thumma rfa hatta tatma'inna jalisan. Thumma rfa, kisha inuka, kisha inuka. Mtume anamwelekeza, na yote aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwelekeza yule aliyekosea swala, ulama wanasema yote aliyoyataja ni nguzo. Kwa maana aliposema thumma rfa, kisha inuka kutoka katika sijida, ni nguzo. Kile kitendo cha kuinuka kutoka katika sijida. Hatta tatma'inna jalisa, mpaka utulizane ukiwa umekaa. Kile kitako sasa kinaitwa aljulusu baina sajadataini, kimeingia hapo. Hatta tatma'inna jalisa, mpaka umakinike na utulizane ukiwa umekaa. Wakaaje? Kuna taratibu zake.
Ukaaji wa kitako hiki, yafrishu rijlahu liyusra, anatakiwa mswaliji au kalie au tandike mguu wake wa kushoto kama anavyotandika kitu, au laze ili aukalie. Yafrishu rijlahu liyusra, au tandike mguu wake wa kushoto, fayaqudu alaiha, kisha aukalie. Wa hadha wajibun, na kufanya hivi ni wajib katika wajibati sala. Wayansibu rijlahu liyumna, na ausimamishe mguu wake wa kulia, au kite mguu wake wa kulia. Hebu tuonyeshe hapo Abu Khaythama, utandike mguu wa kushoto, ulaze, ukalie, alafu mguu wa kulia. Hii ndio maana yansibu rijlahu al-yusra, au laze mguu wa kushoto na ule mguu wake wa kulia au simamishe au uegemeze au uegemee kama alivyofanya vile, ilhali vidole vya miguu yake vinaelekea kibla. Vidole vya miguu vya mguu wake wa kulia, kwa maana matumbo ya vidole, vile vidole vina matumbo, hili ni tumbo, wanalita tumbo hili wanazoona fiqh. Kadhalika vidole vya miguu vina matumbo, yale matumbo yaguse ardhi na ncha za vidole zielekee kibla. Naam, rudi hapo hapo. Wayajuzu al-iqa'u ahyanan, na baadhi ya wakati sunna kufanya iqa'a. Iqa'a ni kusimamisha au kuviegemeza vidole vyote vya miguu miwili na ukalie visigino, vikutanishe. Hiyo ni iqa'a. Mkao huo unaitwa iqa'a. Na iqa'a, kuna iqa'a imekatazwa katika swala na kuna iqa'a imeruhusiwa, lakini mahala hapo huwezi kukaa mkao huo kwenye tashahudi, hairuhusiwi. Huo mkao unaitwa iqa'a. Iqa'a hii ni ile iqa'a inayoruhusiwa, lakini mahala hapo kwenye kitako hicho usikae mkao huo wa kuvikalia visigino vyako viwili hali ya kuwa umesimamia ncha za vidole vya miguu yako miwili, ukiwa miguu yako umeikutanisha, umekalia visigino, isipokuwa sehemu hiyo ya kitako baina ya sijida mbili. Kitako hicho usikikae katika tashahudi. Hiyo ni iqaa iliyoruhusiwa kwenye maeneo, na eneo lake ni hilo. Na kuna iqaa haifai kabisa, ambayo ni ipi? Mguu wako huo uweke huko na mguu wako huo uweke huko, alafu kaa katikati. Aha, hii ni iqaa ambayo haitakikani katika swala. Hii ni iqaa ambayo haitakikani katika swala, kwa maana ukawa umekaa katikati, mguu wako kukulia na mguu wako kushoto, ukakaa katikati pale. Hii ni iqaa, lakini iqaa hii ni ile ambayo haitakikani katika swala. Dhahir, ahsant. Wayajuzu al-iqa'u ahyanan, na kukaa iqaa, mkao wa iqaa yafaa baadhi ya wakati kama hivyo, na baadhi wanaita ni katika sunna al-mahjura, sunna zilizohamwa. Kwa hiyo tutakiwa tukae siku moja moja mkao huo kwenye kitako baina ya sijida mbili. Dhahir, naam. Na ukiwa hapo unasema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Ima useme hivyo au useme rabbi ghfirli ighfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, unarudia hayo maneno, au rabbi ghfirli ighfirli, rabbi ghfirli ighfirli, rabbi ghfirli ighfirli, au rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Na imekuja nyingine ndefu, warhamni warzuqni waafini waafu anni wajburni, ambayo pia wanaikubali ahlul ilm. Na kitako hicho Si kitako cha kuwa na pupa, kwa kuwa ni kitako cha nguzo. Si kitako cha kuwa na pupa kwamba mtu amekaa kidogo kashasimama au amekaa kidogo kashasujudu. La, hapo pia panahitajika kupatikana kwa atumaanina, utulivu. Mtu atulizane, na utulivu ni katika nguzo za sala. Kwa hiyo arefushe ukaaji wake katika hicho kitako mpaka kiwe kimekaribiana na urefu wa sijida. Ile sijida uliyokuwa umesujudu ikaribiane na sijida. Wayutilu hadhihi aljalsa hatta takuna qariban min sajdatihi, arefushe kikao hiki kiwe kirefu. Rabbi ighfirli ighfirli, rabbi ighfirli ighfirli, rabbi ighfirli ighfirli, rabbi ighfirli ighfirli, mpaka iwe imekaribiana na sijida. Hiyo ndiyo sifa ya hicho kikao na maneno yanayosemwa katika kikao hicho. Kuinuka kutoka katika sijida ni nguzo, kukaa kitako cha baina ya sijida mbili kwa taratibu hizi kadhalika ni nguzo. Nguzo ya 10, at-tumaninatu fi jami'i al-arkan, kupatikana kwa tumaanina. At-tumaanina, kule kutulizana. At-tumaninatu, tumaanina fi jami'i al-arkan, katika nguzo zote. Nini tumaanina? Wanasema wahia sukun, nako ni kule kutulia. Sukun, kutulia. Umerukuu, tulia katika rukuu. Umesujudu, tulia katika sijida. Umeitadili, tulia katika itidali. Umekaa tashahud, tulia katika tashahud. Usiwe na papara. Kutulizana na kutulia katika hizi nguzo, lenyewe la kutulizana ni nguzo. Kwa maana waweza ukasujudu lakini ukaambiwa hujatulizana, ukarukuu ukaambiwa hujatulizana katika rukuu yako. Hivyo kama ambavyo ingekosekana rukuu swala ingebatilika, vivyo hivyo kukosekana kutulizana swala hubatilika. Ile ni nguzo na hizi ni nguzo. Wanasema at-tumaninatu fi jami'i al-arkan, kupatikana kwa tumaanina katika nguzo zote hizi nako pia ni nguzo. Wa hiya sukun, na kutulizana ni kule kutulia. Watakunu biqadri alqawli alwajibi, na tumaanina hupatikana kwa makadirio ya kutamka lile neno la wajibu mahala hapo. Wako wamesema hayo kwa maana neno la wajib katika rukuu mathalan ni kusemaje? Subhana rabbiya al-azim. Wako waliosema wajib ni mara moja tu, wajib ni mara moja. Kwa tendo la kurukuu na kusema subhana rabbiyal azim tayari hiyo ishapatikana tumaanina. Wengine wakasema aqallu al-kamali thalatha, aqallu al-kamali thalatha, uchache wa ukamilifu wa idadi ni kuzileta mara tatu. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Na wanatoa tanbihi ulama kwamba useme subhana rabbiyal azim kwa neno ambalo lafahamika, kwa maana usilete kwa maneno ya haraka haraka, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal. Neno lifahamike, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Hii ndiyo aqallu alkamal, mara tatu. Sheikh Bin Baz anasema rahimahullah. Na ukizidisha ndiyo bora zaidi, ukaleta mara tano, ukaleta mara saba, ukaleta mara ngapi, ni bora zaidi. Ukawa unarefusha ile nguzo, na namna unavyorefusha ndivyo namna unavyoambiwa wewe umetulizana mahala hapo. Naam, ziko swala vizuri ni tusirefushe. Mfano.
Mfano rakaa mbili kabla alfajr, sunna yake ni kutokuirefusha. Rakaa mbili kabla alfajr ambayo sunna uiswaliwe nyumbani, ukikosa nyumbani si vibaya ukaiswali msikitini. Na wakati unakuja khatibu yuko juu ya mimbari siku ya aljumaa anatoa khutba, na wewe unaswali tahiyatul masjid, usirefushe tahiyatul masjid, ikibidi soma al-Fatiha rukuu, kwa kuwa kuswali sunna rakaa mbili hizi ni sunna na kumsikiliza imam ni wajib. Kwa linapogongana na la sunna na la wajib, basi la wajib lapewa nafasi yake. Lakini wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishanyamaza katika khutba akimwambia mtu aliyeingia msikitini akakaa pasina kuswali rakaa mbili, fulani umeswali rakaa mbili? Hapana, qum farka rak'atayn, simama uswali rakaa mbili. Kaacha khutba namwambia mtu. So ulama wakajenga hoja kwamba hizi kama kwamba ni wajibu, yani mpaka kaacha kuendelea kwenye khutba amwita mtu amwambia hapana, hizi rakaa mbili hizi zina shani yake hizi. Lakini ulama wanasema khafifisha ili uwahi kumsikiliza khatib. Kwa hiyo siku ambazo kwamba tutarefusha na siku ambazo kwamba sunna kufanya nini? Kuzifanya hafifu, kukhafifisha, kuzifanya hafifu. Naam. Wa hiya sukunu, na tumaanina ni kule kutulia katika nguzo. Watakunu, na huwa huko kutulizana, biqadri alqawli alwajibi, kwa makadirio ya kusema kauli ya wajib. Baadhi ya ulama maneno haya wameyakataa, wakasema dhikri ya wajibu ni katika yale mambo ya wajibu ya wasala. Lau kama mtu ataiacha dhikri ya wajib katika subhana rabbiyal azim kwa kusahau, swala yake haibatiliki. Hii hapa tuzungumzia nguzo. Sasa iweje ipigiwe mfano na kitu cha wajibu? Tumaanina katika sijida ni kwa makadirio ya kutamka lile la wajibu mahala pale, subhana rabbiyal a'la. Na hili la wajibu mahala hapa ni katika wajibati salah, ambalo mtu lau ikitokea amelisahau kulitamka mahala hapo kwa kusahau nisyanan, swala yake haibatili, swala yake ni sahihi na atasujudu sajdatu sahwi, sio hivyo? Lakini hii tunaizungumzia ni nguzo, na nguzo na wajibu, nguzo iko juu, kwa maana nguzo hii haipotei kwa kusahau, haipotei kwa kudhamiria, haipotei. Yaondoka hii kwa anayeshindwa kuifanya tu. Kashindwa kuswali kwa kusimama, amekaa basi, lakini sio kwa kusahau, sio kwa kusahau wala kwa kudhamiria. Kwa hiyo nguzo iko juu, kana kwamba wanasema fadalla ala annahu laysa haddan lilitminani. Kuyasema maneno haya hakupelekei kuwe ndiyo mpaka wa kuizungumzia nguzo ya kutulizana, kwa kuwa hili ni jambo la wajibu, akiliacha mtu kwa kusahau swala haibatiliki. Hapa tunazungumzia kitu ambacho ni nguzo, shani yake ni kubwa. Ni mathalani ikitokea mtu amesahau nguzo katika nguzo za sala akatoa salamu, lakini kuna nguzo alisahau, ima kurudi mara pili katika sijida, basi ataambiwa kama kitambo si kirefu sana airudie ile nguzo, lazima airudie, asisujudu sijidatu sahau, japokuwa ataisujudu baada ya kuileta ile nguzo, lazima ilete. Ukisahau wajibu min wajibati sala, huambiwi kama lete ile wajibu katika wajibati sala, bali unaambiwa sujudu sajdatu sahau, jambo limekwisha. Lakini nguzo umesahau tashahudi mfano ya mwisho, hukuileta ukatoa salamu, takwambia lete raka nzima alafu toa salamu.
Alafu sujudu sajdatu sahwi. Kama kitambo si kirefu, dakika 3, dakika 4, lakini ukaja ukakumbuka masaa mawili, saa moja imepita, tukwambia swala irudie yote. Umeona habari ya nguzo ilivyo, haifanani na wajib katika wajibati sala dhahiri. Kwa hiyo hii taarifu kwamba kwa makadirio ya mtu kuleta dhikri ya wajib mahala husika, basi hiyo ni tumaanina. Wameikataa taarifu hii baadhi ya ahli ilm. Kwa hiyo tunasema sisi kutulizana ni kule anapokuzungumzia sahaba akizungumzia sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akisujudu anatulizana sana mpaka anasema msemaji amesahau. Akirukuu hutulizana hata yaqula alqailu qad nasiya, mpaka msemaji hujiambia nafsini mwake amesahau Mtume, kwamba baada ya rukuu kinachofuata ni itidali, lakini hajasahau, ni tumaanina. Na ndio wanayozungumza ahlul ilm kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha raka itma'anna, Mtume alipokuwa akirukuu sallallahu alaihi wasallam hutulizana, hata yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kila kiungo kirudi mahala pake. Ukirukuu hakikisha kila kiungo kimerudi mahala pake. Mkono huo utakiwa kae wapi? Utakiwa kae kwenye magoti, ushikilie vidole uvitawanye. Mgongo utakiwa unyooshe kiasi kwamba yakimwagwa maji hapo katikati basi hayapotei, haendi huku wala haendi huku. Kichwa hakiko juu wala hakiko chini. Unatazama wapi? Sehemu ya kusujudu. Kila kiungo kikae mahala pake. Hii ni tumaanina. Kwa maana kwa anayekwenda Allahu Akbar hajahakikisha viungo vimekaa mahala pake, sami Allahu liman hamida, hapa hakuna tumaanina, hata kama atasema subhana rabbiyal azim. Dhahiri hapa. Vivyo hivyo alikuwa idha rafaa, anapoinuka kutoka katika rukuu, i'tadala, huitadili, ukaitidali, husimama itidali, yani huitadili. Wastawa, na akalingamana sawa, amenyooka. Hata yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kila kiungo kirejee mahala pake. Kama ni kurudisha mkono kifuani baada ya kutoka katika rukuu, warudishe, kisha uhakikishe kwamba nimeangalia sehemu yangu ya sijda. Swala nzima unatazama sehemu ya kusujudia, isipokuwa wakati wa tashahudi tu ndipo unatazama kidole chako. Kwa hiyo hujamakinika kama natazama sehemu ya kusujudia, tayari ushatoka katika nguzo hiyo umekwenda kwenye nguzo nyingine. Hujapatikanisha tumaanina, hujapatikanisha tumaanina ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Kwa kauli ya kusema watakunu biqadri alqawli alwajib sio muttafaqun alayhi, ni kauli imesemwa na baadhi ya ahli ilm, na baadhi ya ahli ilm hawakuikubali kwa haya tuliyoyasema hapa. Wanasema watakunu biqadri alqawli alwajibi, na huwa tumaanina kwa makadirio ya kutamka kauli ya wajib mahala husika, fi kulli ruknin, katika kila nguzo, liamrihi sallallahu alayhi wasallam almusia biha fi salatihi, kwa sababu ya amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha almusia biha fi salati, yule sahaba aliyekosea katika sala yake, fi jamii alarkan, kwamba alimwamrisha aipatikanishe tumaanina katika nguzo zote. Kwa hiyo tumaanina ni nguzo fi jamii alarkan, na maana ya tumaanina tumeshaisema hapo, na kauli yenye nguvu kwamba tumaanina ni ipi tumeitamka. Waliamrihi lahu, na kwa sababu pia ya kule kumwamrisha kwake, biiadati salah, kuirudia sala, litarkihi tumaaninata fiha, kwa kule kuacha kwake tumaanina katika hiyo sala. Kwa hiyo mpaka Mtume akamwambia rudia uswali, kwani hujasali, kwa kuwa alikosa tumaanina, alikosa tumaanina. Hivyo tumaanina ni nguzo min arkani sala.
Hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya 10. Nguzo ya 11, at-tashahhudu al-akhir, ni kukaa tashahudi na tahiyatu ya mwisho. Nayo hii ni nguzo mbele ya Mashafi'i, Mahanabila, hata kwa al-Imam Daudi Dhahiri na baadhi ya Malikia, na ni sehemu katika kauli za Malikia kama tashahud al-akhir ni nguzo, tahiyatu ya mwisho hiyo. Na kwa kauli hiyo wamesema kikundi katika wema waliotangulia, na kauli hii wameichagua Ibn Baz na Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba at-tashahhud al-akhir ni ruknun min arkani as-sala, hubatilika swala kwa atakayeiacha. Wanasema at-tashahhud al-akhir, tahiyatu ya mwisho, liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud. Hii ndio dalili kwamba hii tashahudi ni faradhi, ni nguzo. Kunna naqulu, tulikuwa tukisema, qabla an yufrada alaina at-tashahhud, kabla ya sisi kufaradhishiwa tashahudi, kwamba limekuwa ni jambo la lazima. Kabla ya hapo tulikuwa tukisema assalamu ala Allah min ibadihi, salamu imfikie Allah kutoka kwa waja wake, kwamba waja wanamsalimia Allah. Ikaja katazo kwamba Allah hasalimiwi. Assalamu ala Allah min ibadihi, amani imfikie Allah kutoka kwa waja wake, au salamu. Tulikuwa wakisema hayo. Assalamu ala Jibril, salamu imfike Jibril. Assalamu ala Mikail, salamu imfike Mikail. Assalamu ala fulan, salamu imfikie fulani. Walikuwa wakisema haya, wanamtaja kwa jina huyo fulani. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, la taqulu salama ala Allah, msiseme salamu iwe juu ya Allah, msiseme hayo maneno. Allah yeye ndiye salamu. Walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi. Wengine wanatafsiri maamkizi mema. Tumesema Allah hamkiwi, kwa hiyo maamkizi mema gani haya? Kwa hiyo attahiyatu ina maana sifa njema zote anastahiki Allah. Attahiyatu, sifa njema zote, ikiwemo katika sifa njema albaqa'u walhayatu, kubakia na uhai. Sifa njema hizi zilizokuwa kamili, yeye Allah ndiye mwenye kubakia, ubakiaji ni wake yeye. Wanasema albaqa'u lillah katika maneno ya kupeana ta'zia kwa mtu aliyesibiwa na msiba, wamwambia albaqa'u lillah, kubaki ni kwa Allah. Huyo ataondoka, wewe utaondoka, mimi nitaondoka, yule ataondoka. Albaqa'u lillahi wahda, ubakiaji ni wa Allah. Kwa maamkizi mema yote ikiwemo albaqa'u, ubakiaji ni wake, uhai ni wake, wa kudumu ni kwake yeye. Waliobakia wote wataondoka. Na maamkizi mengine yote na sifa zote njema anastahiki yeye subhanahu wa ta'ala. Lakini pia atahiyatu maana yake ni atahiyatu ni wingi wa neno attahiyya, attahiyatu. Wattahiyya maana yake ni at-ta'dhim, kuadhimisha. Kwa hiyo utukufu wote ni wa Allah. Kwa maana hiyo pia utukufu na sifa tukufu zote ni zake yeye subhanahu wa ta'ala. Attahiyatu lillahi wassalawatu, tuisome ile ambayo imethibiti zaidi Katika tashahudi ziko nyingi tashahudi, lakini iliyo sahihi zaidi ni hii tunaisoma hapa. Attahiyatu lillahi wassalawatu, na swala zote ni zake yeye, za faradhi na sunna. Wassalawatu, na wako waliosema wassalawatu zinaingia swala na dua, sababu dua pia ni swala. Wassalawatu, na swala tano, wassalawatu, na swala za sunna, wassalawatu, na dua zote zaelekezwa kwake, zake yeye. Watayibatu, na kila kilichokuwa kizuri chake yeye. Kwa nini? Ndicho kinachopanda kwake. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa vizuri, na vizuri vyote ni vyake yeye. Vizuri katika maneno, kusoma Qur'an, kuamrisha mema, kukataza maovu, kufanya adhkari, kusema subhanallah, alhamdulillah, hayo ni katika tayyib. Kuswali, kumtembelea mgonjwa, haya ni katika mambo tayyib. Kumsaidia mzazi, baba, mama, haya ni katika mambo tayyib, mambo mazuri. Watayibat, na vyote vilivyo vizuri. Na Allah akasema kwenye Qur'ani, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Katika sura Fatir, ilayhi, kwake yeye Allah, yas'adu al-kalimu at-tayyibu, hupanda maneno mazuri yote, wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu, katika aya ya 10 ya sura Fatir. Wal-'amalu as-salihu, na matendo mema, yarfa'uhu, pia anayainua kwake. Kwa hiyo watayibatu imeingia kwenye ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, mazuri yote yanapanda kwake, ni yake yeye subhanahu wa ta'ala, yani tuyafanya kwa ajili yake, na yeye ndiye anayekwenda kutulipa subhanahu wa ta'ala, wa ila hanufaiki nayo kwa chochote subhanahu wa ta'ala. Umemdhukuru hukumdhukuru, humuongezei humpunguzii. Naam, humuongezei humpunguzii. Njema katika amali ni zako, yeye anakuhifadhia tu. Innama hiya a'malukum, enyi wanadamu, hayo ni matendo yenu. Uhsiha lakum, mimi nayadhibiti kwa niaba yenu. Thumma uwafikum iyaha, wafikum biha iyaha, kisha nakuja kukulipeni kupitia hayo hayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuja kuyakuta ya khairi siku ya kiyama, huyo anamshukuru Mola wake kwa kumhifadhia na kumlipa. Na atakayepata kinyume na hayo asilaumu zaidi ya nafsi yake, ni yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo hanufaiki na swala zetu sisi wala somo zetu, kwamba hatufungi, tumekubaliana hatufungi sote, mji mzima hatufungi. Mwamdhuru nini? Man amila salihan fali nafsi, atendaye jema atenda kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na anayefanya uovu anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, itapata kheri ya yale iliyochuma na itapata mabaya ya yale iliyochuma yenyewe hiyo nafsi. Kwa hiyo sigha iliyokuwa nzuri zaidi ya tahiyatu, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu ala nabii. Wanazuoni wanasema hivyo. Alipokuwa hai walikuwa wakisema assalamu alayka ayuha nabiyu, amani ya Allah iwe juu yako ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rahma za Allah na baraka zake. Kwa dhamiri ya mukhatab, assalamu alayka. Alipokufa walikuwa wakisema assalamu ala nabii, amani imshukie mtume, kwa maana hatuko naye tena sisi sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya Abdullah bin Mas'ud, na imethibiti pia kwa Abdullah bin Abbas, assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Japokuwa baadhi ya ulama wanasema si vibaya pia ukasema assalamu alayka ayuha nabii, jambo liko hivyo. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Amani ya Allah iwe juu yetu na iwe juu ya waja wa Allah wema wote. Hapo nawaombea wema walio hai na waliokufa. Na hapa kuna malipo makubwa. Wanasema ulama, kila anayemwombea mwenzake kheri wakati wa kuwa huyo anayemwombea hayupo mbele yake, basi huyu ataingia katika wale ambao wanapowaombea kheri wenzi wao muda wa kuwa hao wanaowaombea hawapo, basi mbele yake hapa Allah ameweka malaika anaitika dua anayemwombea mwenzake bidhahari lghaibi, kinyume na kuwa yupo. Anapoitika amin, anasema walaka bimithli, na wewe muombaji upate mfano wa hayo uliyomwombea ambaye hayupo. Kwa hiyo wakataja ulama katika hayo ambayo tunawaombea watu hata kama hawapo ni hii tashahud, assalamu alaina, amani ya Allah iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Allah wema. Wako wapi? Wako wengine wako makaburini, ni wema umewaombea. Wako wapi wengine? Wako wavuvi, wako baharini huko. Wako wapi wengine? Wako mashambani huko wanalima, waja wa Allah wema. Wengine wako wapi? Watu nani hawa? Wafugaji, wafanya biashara zao huko, lakini ni watu wema, hawako mbele yako. Unapoombea haya umewaombea bidhahri lghaibi, kinyume na uwepo wao, basi fahamu juu yako kuna malaika naye anaitika amin kwa ulichowaombea, na wanasema na wewe pia upate mfano wa hayo. Jambo ambalo masalafu wanasema walikuwa masalafu, yani wema waliotangulia, anapotaka mtu kuomba jambo kwa Mola wake, basi hajiombei yeye kama yeye, anamwombea ndugu yake, kwa kuwa yeye ataombewa na malaika pale anaposema na wewe kama huyo upate kama huyo. Wewe unapotaka labda biashara, Allah nikunjulie kwenye biashara, ya Allah mja wako fulani anafanya biashara, ya Allah iftah lah, iftah lah, Allah mfungulie biashara, iftah lah abwab alkhair, fungulie milango ya khair, yassir lahu al-umur, mfanyie wepesi mambo yake. Hakukuomba, wanatoa ahlul ilm kwa yule aliyekuomba, kwamba huyu huingii katika hawa tunaowazungumzia. Bwana fulani, mzee fulani, naomba katika dua zako usisahau bwana, mambo yangu yamekuwa magumu sana kibiashara, inshallah khairi. Ukakaa ukamwombea huko, wewe unayemwombea huingii, kwa kuwa huyu ni kana kwamba yuko mbele yako. Kwa nini? Anajua kwamba utamwombea. Yule unamwombea hana taarifa yoyote, wala hajui kama unamwombea khairi. Na lao ikitokea amegundua, anakuwa na mahaba nayo makubwa sana. Kumbe mtu ananipenda huyu, lakini amekaa na kuombea na hakwambii, ni yeye na Mola wake. Kwa hiyo anamwombea ndugu yake. Masalafu walikuwa wakifanya hivyo ili wao waitikiliwe dua ile na malaika, malaika aseme amin, alafu aseme na wewe mfano wa huyo, kwa hayo uliomwombea nduguyo. Sasa dua yako wewe una madhambi, dua malaika hana madhambi, tofauti. Tuelewana vizuri hapo? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndiyo tashahudi ambayo ni athbat, iliyothibiti zaidi kwa haya tuliyosema hapa, na wengi wetu tumehifadhi hii. Tahiyatu lillah wassalawatu wattayibat, assalamu alayka ayuha, assalamu ala an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na baada ya hapa atamswalia mtume kwa kuileta sigha ya kumswalia mtume miongoni mwa sigha za kumswalia mtume zilizokuwa nyingi sallallahu alaihi wasallam. Katika hizo ni hii: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hii sio ile fil alamina, hii innaka Hamidum Majid mara zote mbili.
innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Kisha baada ya hapo atachagua katika dua zilizothibiti ile anayoipenda. Zimethibiti dua mahala pale. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati, nifundishe dua ambayo nitaisoma katika sala yangu. Mtume akamfundisha sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran, ewe Allah, mimi nimeidhulumu nafsi yangu madhambi mengi. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe msamaha utokao kwako. Warhamni innaka antal ghafurur rahim, na unirehemu kwani wewe ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa kuwahurumia waja wako. Hiyo kadhalika taleta. Kadhalika tamwomba Allah mkinge na mambo manne ambayo dua hiyo ni wajib. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-masih ad-dajjal au min sharri fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal mamat. Kisha omba dua zake nyingine, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Waombea wazazi wako wawili. Si vibaya ukajiombea mambo yako mengine ya kidunia na ya kilimwengu. Allahumma arzuqni al-afiya warzuqni al-afiya, Allahumma rabbi tahhir qalbi, Allahumma rabbi iftah li abwaba al-barakat wal khairat, Allahumma yassir li kulla asir. Mfano masala kama hayo unajiombea kabla ya kutoa salamu. Ni sehemu ambayo umeruhusiwa uombe dua unayotaka, kwa sharti omba kwa lugha ya Kiarabu kama walivyosema baadhi ya ahli ilm. Anasema Ibn Mas'ud, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akatuambia, la taqulu salama ala Allah, msiseme amani imshukie Allah, wala msimsalimie Allah, Allah salimiwi. Walakin qulu at-tahiyatu lillah, lakini semeni tahiyatu zote ni za Allah. Tahiyatu maana yake ni maadhimisho na sifa zilizokuwa njema, miongoni mwazo ni kubaki kwake, ni uhai wake, ni uhai ambao haukuwahiwa na kutokuwepo, ni uhai ambao hautojiliwa na kuishilia. Kwa maana uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala haukuwa na mwanzo, kama ulianza sehemu, wala hauna mwisho. Anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wewe ndiye wa mwanzo Allah, na kabla yako hakukuwa na chochote. Wa anta al-akhir wa laysa ba'daka shay, na wewe ndiye wa mwisho na baada yako hakuna chochote. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, utakasifu na utukufu ni wake. Wanasema fadalla qawluhu, likawa limejulisha neno lake hili radiyallahu anhu pale aliposema qabla an yufrada alaina, qabla an yufrada, yani kabla ya kufaradhishwa, ala annahu fardh, kwamba tashahudi ni fardh, kwamba tashahud ni fardh. Lakini tashahudi gani hii tunaizungumzia? At-tashahud al-akhir. Anaweza akauliza mtu, wanasema ulama, anaweza akauliza mtu akauliza, haya maneno mnayoyasoma katika tashahud al-akhir, mbona ndo hayo hayo ni ya mwanzo, ndo hayo hayo mnayozungumza katika tashahudi ya mwanzo? Alafu kwa nini ile isiwe ni nguzo? Tashahudi ya kwanza sio nguzo, ni wajib min wajibati salah, sio nguzo, sio nguzo. Kwa nini sio nguzo? Kwa kuwa tumeshaona nguzo haiungwi kwa sajdatu sahwi, lakini Mtume SAW salam alishaisahau ile tashahudi kuikaa, akaiunga kwa sajdatu sahwi.
Ile peke yake ni dalili kwamba sio nguzo, lakini sio hii.